Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu kule Arusha kwenye ile show yao ambayo ilifanyika siku ya juzi, usiku wa kuamkia jana. Kuna kipanda hapa bwana ambacho kimeweza kupostiwa na hapa watu wameanza kukidiscuss kweli kweli, na watu wakasema kwamba hapa Zuchu anamlenga Mange Kimambi. Hapa Zuchu bwana anamlenga Mange Kimambi, kudai kwamba bwana Zuchu kwenye lile penzi lake pamoja na Diamond Platnumz ni kama anatumiwa tu, ni king'ang'anizi, anapigwa matukio, mabibi mama wanakuja pale nyumbani, yeye anafukuzwa kama mbwa, anahama, anaondoka, mabibi mama wakitoka na anarudi tena. Yani ameshakuwa ni mtu wa hivyo. Mange Kimambi anamchana Zuchu kwamba bwana Zuchu ni king'ang'a, Zuchu king'ang'anizi, hana lolote na nini. Yani mambo ni mengi kweli kweli ambayo Mange Kimambi waga anayazungumza kuhusiana na Zuchu. Sasa Zuchu bwana akaweza kupanda jukwaani na akawa amedai kwamba kama mimi jamani napigwa sana vita kwenye mahusiano yangu na Diamond Platnumz, na lakini natumaini nitatoboa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unaona bwana kwamba kuna watu ambao wanampiga sana vita Zuchu kwenye penzi lake pamoja na Diamond Platnumz, lakini kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatoboa, no matter what. Sasa akawauliza pia mashabiki zake kwamba kama na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao mnapigwa vita katika mapenzi yenu na mna uhakika utatoboa, nyosha mikono juu. Sasa hebu nadhani tuangalie hapo alafu tuone hapa comment za watu wanasema nini.
Na wangapi humo ndani kwenye riziki zao, kwenye mapenzi yao, kwenye maisha yao wanapigwa vita kama mimi? Na kama unajua unatoboa kwa uwezo wa Mungu, naomba mkono mmoja hapa hivi. Kama wewe unajijua unatoboa kwa uwezo wa Mungu na utegemei mwanadamu yoyote akushushe, weka mkono mmoja hapa hivi. Alafu kwa ajili ya Mungu tunaupeleka kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kila.
Akaja akasema ila huyu dada jamani, sasa kwa lipi? Kwanza penzi gani? Sasa kwanza penzi gani haswa? Anyway, mimi niko hapa nasubiria zangu tu kuona. Huyu akaja akasema kwamba huyu mgeni na vita, kwamba huyu mgeni na vita amuuliza Hamisa Mobetto ndo anajua vita ni nini. So hapa anasema kwamba Zuchu ni mgeni wa vita huyo. Kama vipi amuuliza Hamisa Mobetto ndo anajua vita ni nini. Huyu akaja akasema kwamba sema huyu dada bwana, imekuwa kila show lazima ongelee mapenzi, mbona anatoka nje ya mstari aisee. Kama hajashikwa chuchu na makalio basi ataelezea penzi lake. Ndio mziki wa Tanzania huo jamani. So hapa anasema kwamba Zuchu kila show lazima aelezee kuhusu mapenzi yake. Kama hajashikwa chuchu na makalio basi lazima ashushe jambo kuhusiana na mapenzi yake pamoja na Diamond Platnumz. Yeye akaja akasema pia kwamba tena vita ni kali sana, sana tu. Anasema kwamba kijiti kupokezana. Kwa sasa kama mwacheni Mzanzibari atumie hela atakavyo jamani, mbona mnaumia? Anasema kama akiachwa ni yeye sio nyinyi. Nyinyi kwani mnapata hasara gani? Unaona bwana. So yeye anasema Zuchu jamani, wamwache aendelee, kama ni kutumika atumike, kwani akiachwa hasara nani anapata? Si yeye. Kwa sababu kwamba sasa wewe una nini ndugu yangu? Pesa huna, unakaa nyumba ya kupanga, alafu kingine nimekupita uzuri. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba kavurugwa sio bure huyu binti. Kwa sababu kwamba dada Mungu kwamba Mungu atakulipa kwa yote, ila sio mapenzi ya kinafiki ulionayo na huyo simba mwenye majoka kichwani. Huyo akaja akasema kwamba ila Zuu bwana huwa simuelewagi kabisa. Kwa sababu kwamba hilo wigi lilivyochafukwa huko kichwani kama hilo penzi lako tu. Anasema kwamba sijui unapewaga na madawa siku hizi, unavuta. Ila watu jamani, watu aisee, watu shikamoo. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Huyo akaja akasema pia kwamba huyu demu ni mwenda wazimu aisee, ama vipi? Anasema eti kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wewe unazini, Unavaa nusu uchi, unafanya mambo machafu chafu tena mbele ya umati, kisha unasema uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hebu acha kumchezea Mungu wewe. Fanya mambo yako ya kijinga ila usimuingize Mwenyezi Mungu kwa uchafu wako. Yakaja akasema kwamba yani hii kapo ndo kweli wanatumiana, au kwamba yani hii kapo ndio kwa kweli wanatumiana, au jamani si wao wane, shida ni nini kwani Diamond Platnumz? Yakaja akasema msichana anampenda simba wake kweli kweli. Yakaja akasema tena yuko emotional mwenzio. Kwa sababu kwamba Zuchu, kwani Mungu gani unayetaka kufanyia mwenzio una kwamba kwani Mungu gani anayetaka amfanyie mwenzio unafiki ili yeye akusaidie? Uliingilia penzi la Alia na ni mtu alikupokea kwake, umeharibu mpaka kazi yake, alafu unataka kusemaje? Tulia, dawa ikuingie, bado hujasema. Yakaja akasema Diamond Platnumz kwa mahusiano haya ashapotea tayari. Kwa sababu kwamba sasa akakosea nini kuongea hivyo? Mbona ipo sahihi tu? Kwani apigwe vita jamani? Anasema kwamba mnajizimisha data. Akaja akasema anawaza kawa kwamba anawaza kuwa anapigwa vita, mziki wake umelainishwa na Diamond Platnumz, basi hajawahi kupishana neno kwamba hajawahi kupishana neno hata na baby maza moja wa Diamond Platnumz. Anasema walimwacha tu ashibe dharau za Diamond Platnumz na kujionea peke yake. Okay. Yakaja akasema hiyo ni kawaida, maisha ni vita dada. Yakaja akasema kwani uongo jamani, apigwi vita, hebu mwacheni aseme mwaya. Kwa sababu kwamba du makubwa haya jamani, bwana yupi tena? Anasema kwamba vita gani hiyo ambayo anasema anapigwa. Yakaja akasema kwa yote ametaja jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba vina muda basi sema wewe kama gari la Nasibu, kwamba basi sema wewe ni kama gari la Nasibu, akiamua atambeba na akikataa atatulia. Wewe ni super tairi, haina baya. Kwamba wewe ni spare tairi, okay, haina baya. Huyu akaja akasema mpenzi gani jamani? Yes, sisi kama mawifu bado hatujapokea utambulisho kama wewe ni wifi, unatoka na kaka yetu.